Sasa watu hao walipomlilia Mungu, kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 10, Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 imeandikwa 14 mstari wa 10, hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Walipoona tishio la mapolisi ya Farao yanakuja kuwakamata, wakamlilia Mungu. Na walipomlilia Mungu, Mungu wa mbinguni akasikia kilio chao. Ule mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetoa kule huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliwaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wana wa Israeli walipoona majeshi yanakuja, yana silaha zake, yana magari yake, yana mabunduki yake, wanakuja kwa nia ovu. Walipoona mambo hayo wakajua hapa kuna kufa. Lakini tumefia wapi? Jangwani. Kwani tumefia kuna jangwani kuliko kufia Misri? Wakamwendea mtumishi wa Mungu Musa. Musa alikuwa anamjua Mungu kama ambavyo mimi namjua Mungu. Wakamwendea mtumishi wa Mungu anaongeaga na Mungu, mtumishi wa Mungu mwenye fimbo mkononi, mtumishi wa Mungu mwenye uwezo kuomba na Bwana akasikia, mtumishi wa Mungu ambaye huyu alitumwa na Bwana kwa ajili ya kukomboa watu, kusaidia watu, yuko kwa ajili ya watu, kwa ajili ya uhai wa watu, kwa ajili ya maendeleo ya watu, kwa ajili ya mafanikio ya watu. Wakamwambia mtumishi wa Mungu, yeye mtumishi wa Mungu akamwambia Bwana, akawaambia msiogope, akasema msiogope, hao mnaona hao wa Misri hao mnaona mara ya mwisho hamtaona tena. Nami na ujasiri mchana wa leo kusema Tanzania msiogope, vijana msiogope, wazee msiogope, watoto msiogope, wakulima msiogope, wafugaji msiogope. Hao wa Misri, hao wa Misri, hao wa Misri, hao hamtawaona tena. Mungu atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Sasa ni safari ya mkono wa Mungu kuwapigania watu wake. Ni safari ya Mungu kuaminiwa sasa na kumwita Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa vita. Yeye akisema ndio hakuna kusema hapana, akisema hapana hakuna kusema ndio. Huyu ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Nasema Mungu ataipigania taifa letu, atapigania watoto wetu, atapigania vijana wetu, na sisi tutanyamaza kimya. Maneno ya mwisho ya Musa aliyeongea katikati ya tishio la kufa, maneno ya mwisho ya Musa aliongea mbele za watu wenye hofu ya kufa, maneno ya Musa aliongea mbele ya Sema juu ya wenye haki wanaonewa, hatimaye yametimia Tanzania, hatimaye yametimia taifa letu. Nasema hatimaye yametimia masikioni na machoni petu. Sema amina kubwa. Limebaki tumaini kwa Mungu wetu. Daudi akasema, nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele. Taifa letu ni la muhimu kuliko chama cha siasa. Taifa letu ni la muhimu kuliko mtawala yeyote. Taifa la muhimu kuliko yeyote. Taifa hii talilinda kwa wivu mkubwa, liendelee kuwa taifa la amani, tukimtumainia Mungu atakayeamua jambo sio muda mrefu litakuwa jambo kama ile jambo aliloamua mbele ya Farao, akawatenga waovu na wenye haki, waovu wakateketea, wenye haki wakapita salama kwenye bahari ya Shamu. Sema amina. Wenye haki mtapita salama, lakini waovu hawatapita salama. Nasema tena, wenye haki watapita salama, lakini waovu hawatapita salama, asema Bwana wa majeshi. Atakayepuuza maneno haya asubiri mziki. Atakayepuuza maneno haya atakutana na chamoto kutoka mbinguni. Atakayepuuza maneno haya atakiona kindumbwendumbwe cha mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Atakayepuuza maneno haya, hey, wawaulize waliopita Mungu aliwafanyaje. Nataka nikwambie, usifikiri uhai wa mtu uliwekwa na serikali. Uhai wa mtu haukuwekwa na wanajeshi wala polisi. Uhai wa mtu uliwekwa na Bwana, na mwenye uwezo kutoa uhai huo ni Bwana. Tuseme Bwana alitoa na Bwana ametwaa, lakini kama Bwana hajatwaa ukatwaa badala ya Bwana, cha moto utakipata kutoka kwa Bwana aliyeweka uhai. Kwa hiyo uhai ni mali ya Bwana. Wewe ni nani unayetaka kuutwaa? Wewe ni nani unatenga mwili na roho yake? Uhai ni mali ya Bwana, aliweka mwenyewe. Mwenye uwezo kutoa ni Bwana. Wewe unayetoa ni nani? Anayetoa uhai badala ya Bwana ni mwizi wa uhai, na mwizi wa namna hii Mungu hatamwacha hata kidogo. Na mimi nakuhakikishia tutapita salama. Msiogope, Mungu bado yupo. Halali wala asinzie aliye mlinzi wa Israeli, aliye mlinzi wa Tanzania bado yupo, halali wala asinzii. Anawachungulia tu. Hebu sema anawachungulia tu. Mungu anawachungulia tu. Biblia inasema wakati wale majeshi ya Farao yanakuja, wana wa Israeli wakapita kwenye bahari ya Shamu. Alipomalizikia mtu wa mwisho, eti Biblia inasema wanajeshi wakaanza kuwakaribia wana wa Israeli kabla hajamaliza kuvuka, wanakimbia kwa kasi na magari yao. Biblia inasema kutoka mbinguni Mungu akachungulia. Hebu sema Mungu akachungulia. Kuchungulia tu. Biblia inasema Mungu alipochungulia, yale magari ya Farao yakaanza kuwa mazito, yakafyatuka matairi, yakapata pancha. Nami nasema leo Bwana achungulie wapate pancha. Bwana achungulie wapate pancha. Bwana achungulie, asichungulie. Akichungulia mko polini, mmemkamata mtu, mnataka kumuua. Hey. Akichungulia mko kwa kikao, mnapanga njama ovu. Akichungulia mnakimbiza watu. Akichungulia mnataka kumteka mtu, mtabaki salama. Ninamwomba leo Mungu wa mbinguni, Yehova ile Yehova Kuchungulia kwa Bwana, wanajeshi wakawa marehemu. Bwana kachungulia tu, pancha, kachungulia tena, yakafyatuka matairi, kachungulia tena, mwendo hauendi, kachungulia tena, maji yakarudi mahali pake. Na mimi namuomba Bwana, wale watekaji Mungu awachungulie. Akichungulia tu wapate ajali. Akichungulia tu wapigane wao kwa wao. Akichungulia tu hivi wasalitiane wao kwa wao. Akichungulia watoe siri. Na Mungu alichungulia taifa Tanzania kama alivyochungulia kwa Wamisri. Akichungulia tu hivi yawapate madhara wao, na watu wa Bwana wasalimike. Sema amina. Ogopa Mungu akichungulia. Na Mungu anachungulia mpaka Ikulu, mpaka Central Police, mpaka mapolini, anachungulia mpaka uvunguni, anachungulia mpaka aliko soka, anachungulia mpaka aliko Mbise, anachungulia mpaka aliko Mlai, anachungulia mpaka alipo Shedraka, anachungulia mpaka alipo Dennis Kipanya, anachungulia kila mahali. Mungu yuko kila mahali, hakuna cha kujificha mbele za Bwana. Na nikuhakikishie jambo moja la uhakika kabisa, nimeamua kuomba hivi, ujue tayari Mungu anataka kufanya jambo. Mungu akitaka kufanya jambo na ruhusu muombe. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Anasema niite nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Leo kwa maombi haya kuna jambo linakuja. Nasema jambo linakuja. Luka lala, inuka, simama. Linakuja, limekaribia, litakalofanya wenye haki wacheke tena, washangilie tena, wafurahi tena. Nakwambia hivyo, ukiona giza limekuwa kubwa, asubuhi imekaribia. Nakwambia kama ilikuwa ni saa 10 ya usiku, sasa ni saa 12 kasorobo. Tumeshakaribia. Nchi hii ni mali ya Mungu. Hebu sema amina. Unabisha? Unabisha? Ni mali ya nani? Na hii mali ya Mungu amewapa wanadamu waishi kwa amani, akiwemo Mjaluo, akiwemo Mkuria, akiwemo Msukuma, akiwemo Masai, Mdengereko, Mchaga, Mpare, Mjita, Mkelewe, Mkagulu, Mgogo, mpaka wala panya wa Mtwara. Na hatuendi popote, baki hapa hapa. Mawimbi yatakuja na mawimbi yataondoka. Tunamwamsha aliyetuliza bahari. Katikati ya bahari kulikuwa na dhoruba na msukosuko. Wanafunzi wa Yesu kama sisi wakamwamsha Bwana mkubwa, tunaangamia. Na sisi leo tu kwenye maombi haya tunamwamsha Yesu, Bwana mkubwa, tunaangamia. Hey. Hey. Raha si raha. Bwana mkubwa kaamka bwana. Alipoamshwa kaamka. Habari njema ni kwamba alipoamshwa akaamka. Na sisi leo tunamwamsha, ataamka. Alipoamka alifanyaje? Hey. Alipoamka akakuta nchi imechafuka, mawimbi, dhoruba, misukosuko, chombo kiko hatari kuzama.
Kijazama, lakini kilikuwa hatarini. Na mimi nasema bado hakijazama. Tanzania haijazama bado. Nasema Tanzania haijazama, ila kinasukwasukwa, ila kuna mawimbi, ila kuna dhoruba, ila sisi watu wa kanisa tunamwamsha Bwana mkubwa. Tunamwamsha nani? Yesu alipoamshwa akakuta chombo kinayumba, kinakaribia kuzama, kijazama bado. Alinyosha mkono akausemesha upepo. Yaani upepo ulisemeshwa ukasikia sembuse nyie. Yaani upepo ulisemeshwa ukasikia sembuse wewe, kidampa wewe. Upepo ulisemeshwa. Yaani upepo uliota masikio kwa dharura. Bahari ikatulizwa. Tunayemwamini sisi ni yule aliyezungumza na upepo, aliyetuliza bahari, akakifanya chombo kuwa salama. Ni huyo Yesu Mnazareti. Alipoamka akanyosha mkono namna hii. Bwana mkubwa huyo. Hebu sema Bwana mkubwa. Wako mabwana lakini huyu ni Bwana mkubwa. Yaani Yesu ni Bwana mkubwa. Sema Yesu ni Bwana mkubwa. Kanyosha mkono namna hii. Hapo kuna nyosha mkono. Kuna mawimbi makali. Maisha hayaeleweki haya. Mawimbi tupu, nyosha mkono. Namna hii mkono umenyoshwa. Alafu akazungumza. Nyosha mkono tuzungumze. Ndio maombi yanaendelea hivyo. Neno limenijia, nasema nyosha mkono. Asiyenyosha mkono umetumwa. Umekuja kwetu hapa tii maelekezo. Umeingia mwenyewe. Tii maelekezo. Nani akwambia uje humu? Huku kwenye kambi ya Bwana hii. Tii maelekezo. Hii sio kambi ya jeshi la Tanzania, kambi ya jeshi la mbinguni. Amri moja. Simama, nyosha mkono na hii. Hata kama ni kiunafiki lakini jitahidi. Jitahidi hivyo hivyo. Jitahidi hivyo hivyo ili usijulikane mapema ukala mawe hapa. Nyosha mkono na hii. Bwana mkubwa akanyosha mkono na akasema maneno yafuatayo. Nataka maneno hayo yaseme mwenyewe, hata kama kinafiki yaseme tu hivyo hivyo. Akasema, upepo tulia, bahari nyamaza. Rudia tena, upepo tulia, bahari nyamaza. Kaa, umeshamaliza. Upepo wa Tanzania umetulia na bahari imenyamaza na taifa litakuwa salama, chombo kitakuwa salama. Na waliokuwa wanafanya upepo uyumbe, Yesu alivyosema hatukuwasikia tena, walipotea, hawakuonekana tena. Na mimi nasema kwa maombi haya wanaofanya nchi yetu iyumbe yumbe, isukwesukwe, iwe na dhoruba, baada ya maombi haya hutawasikia tena, watapotea, hawataonekana tena. Hebu sema hawataonekana tena. Sikiliza, unaanza kujiuliza, hawa wanaofanya nchi yetu ina msukosuko hivi ni kina nani? Tujadili kama waombaji, na mnaruhusiwa kujadili na usituingilie.
Hiki ni kikao kitakatifu, kikao cha kujenga sio kubomoa, kikao cha kutuliza dhoruba. Ni kikao cha kujenga sio kubomoa. Tunajadili kujiuliza maswali kadha wa kadha, maswali tujiulize kabla ya kuomba. Yakipata majibu sawa, yakikosa majibu Mungu wa majibu anayo.